Ni matumaini yangu kwamba haujambo mpenzi mtazamaji. Siku ya leo tunaenda kuangalia na kujifunza maajabu ya bahari ya chumvi au Dead Sea. Ni matumaini yangu kwamba una hamu na bashasha ya kujua historia hii adhimu ya bahari mfu au bahari ya chumvi, na kwa lile jina la Kiingereza ikiitwa Dead Sea. Ni nini basi asili ya jina hili? Kwa sababu maji ya bahari hii yana chumvi nyingi sana, hakuna kiumbe awezaye kuishi kwenye maji hayo, na hii ndiyo sababu ya jina hili la Dead Sea au bahari ya wafu. Bahari hii ya wafu inapatikana katika zile nchi za Israeli, Palestina na Yorodani. Bahari hii ipo ndani ya bonde la mto Yorodani ambalo ni takribani kilomita square 600. Nikukaribishe tuone historia yake kiufupi. Kwa mara ya kwanza Biblia inalitaja eneo hili katika zama za Abrahamu, zamani sana, hata kabla Abrahamu kuwa Ibrahimu. Kilikuwa kipindi cha vita kati ya wafalme wa Shinari na wafalme wa Sodoma, na wote hao walikutana kwenye bonde hili la Sidimu, ndiyo bahari hii ya chumvi, yaani Dead Sea. Hapo mwanzo lilikuwa ni bonde kubwa liitwalo Sidimu, na lilikuwa ni moja ya mpaka kati ya mto Yorodani na maeneo mengine. Habari hii inapatikana katika kile kitabu cha Hesabu katika Biblia, ile sura ya 34 mstari wa 11 hadi wa 12.
Kiwango kidogo cha chumvi kilichopo miongoni mwa
Kiasi hicho kikubwa cha chumvi kimezuia uwepo wa viumbe mbalimbali kuishi.
Dead Sea inatosha kabisa kwa wewe kuelea juu ya maji.
Kiasi hicho pia kikubwa cha chumvi kimesababisha density yake kuwa juu, hivyo binadamu huelea tu katika maji hata uwe na uzito kiasi gani bila kuhitaji jitihada yoyote.
Kidogo cha kilichopo miongoni mwa vitu inatosha kabisa kwa wewe kuelea juu ya maji.
Jambo lingine ni kwamba kuna bahari mbili zinazopakana katika eneo hilo. Bahari ya kwanza ambayo ipo kaskazini mwa bahari hii ya chumvi, yaani bahari ya Galilii, na bahari nyingine ni bahari ya mfu, bahari ya chumvi, yaani Dead Sea. Bahari hizi zote mbili zina chanzo cha mto mmoja ambao unaitwa mto Yorodani, lakini maji yake yana ladha mbili tofauti kabisa. Na kitu kingine ni kwamba bahari ya Galilii ina viumbe na mimea, lakini ile bahari ya mfu haina viumbe kabisa. Uwezo huu wa bahari hii kuwafanya watu kuelea juu ya maji, hii hupelekea watalii wengi kutembelea sehemu hiyo, huku wakijisomea magazeti bila kuzama, kunywa vinywaji mbalimbali wakiwa majini. Kingine cha ajabu ni kwamba kuna madini na matope yanayowavutia sana watalii, ambapo inasemekana kwamba matope hayo yana uwezo wa kuboresha ngozi na kutibu magonjwa mbalimbali.
Upatikanao katika Dead Sea kufanya ngozi yako iwe nzuri kama ngozi ya mtoto mdogo.
Siku hizi hadi makampuni mengi duniani huenda kubeba udongo huo na kutengeneza mafuta na kutumia udongo huo ambao una ayoni ambazo hutoa uchafu na kemikali zinazoharibu ngozi ya binadamu. Ajabu, ajabu kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umefurahia kujifunza maajabu ya bahari hii ya chumvi. Naam, siku nyingine tutaenda kuangalia maajabu ya bahari zingine ambazo zinapatikana humu duniani. Barikiwa.